Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin Sayyidina Muhammadin Abul Qasim sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa uwezo wake na utukufu wake ametujalia kuwa na afya nzuri. Walillahi alhamdu, tumekutana tena katika kukumbushana yale ambayo yaliyokuwa ya kheri, na alhamdulillah, naamini hii ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Ndugu zanguni, Ramadhani imetuondoka, Ramadhani imetukimbia. Maana yake Ijumaa hii haitopatikaniwa Ijumaa nyingine yoyote yenye fadhila, yenye utukufu mkubwa kama Ijumaa hii ambayo tutakaoswali, kwa maana tunauacha mwezi wa Ramadhani unaondoka. Na swali la kujiuliza, Ramadhani itarudi, je, mimi na wewe tutarudi? Hili ni swali ambalo kila mmoja atakikana ajiulize katika kila wakati kwamba Ramadhani inaondoka, je, baada ya kuondoka Ramadhani mimi na wewe tunakaa katika nafasi gani ili Mwenyezi Mungu atudiriki kuikuta hiyo Ramadhani nyingine? Je, tutaipata au tutaikosa hiyo Ramadhani nyingine? Ndugu yangu, fikiri kwa makini, lakini jitathmini, ipi katika njia ambayo uliokaa na nini malengo ya Ramadhani ambayo yamekufikisha katika nafasi hiyo. Ukilitambua hilo, naamini utatekeleza matendo mazuri katika maisha yako, kwa maana utakuwa ndio utaratibu wako na ndio mfumo wako, na si kurudi kule nyuma ambako tulipokuwa tumetoka. Ramadhani imekuja kutufutia madhambi yetu. Ramadhani imetutoa katika sifa ya uchafu, imetuingiza katika sifa ya uchamungu. Si kitu kizuri, kwani baada ya Ramadhani mtu akarudi tena katika ule uchafu wake. Umetubia kikweli kweli, na huku ukisema katika maneno Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ukiyasema maneno haya, maneno ambayo yametuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kufuta madhambi yetu kabisa. Sasa iweje siku ya Idi, ndugu yangu, unaanza kufanya machafu, unarudi tena katika yale mabaya? Ukirudi katika mabaya, kiukweli na kiuhakika, ndugu yangu, utakuwa umeshinda na njaa tu. Yani tusifichane katika maneno, utakuwa umeshinda na njaa, kwa maana mwezi umekupita, mwezi wa Ramadhani hujapata faida yote na hujalipwa chochote, kwa sababu umefanya matendo mabaya. Na Ramadhani ilikuja kukufutia, lakini wa ile siku ya Idi tu, siku ya Idi unaanza kufanya mambo mabaya, mambo machafu, mambo ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, chukua tahadhari, tahadhari muhimu sana. Kama vile ambavyo leo tunachukua tahadhari ya corona, basi pia chukua tahadhari ya kujikinga na maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Suratul Baqara aya 183, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Mwenyezi Mungu ametupa imani yake kweli kweli, tukafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu, unaamini na kuthibitisha ndani ya nafsi yako kwamba mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Umeitekeleza nguzo hiyo katika kufunga. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaita waumini, alikuita na wewe ukaingia katika kundi la kuwa mu'min. Nini makusudio? Makusudio yake ni la'allakum tattaqun, ni kuja kuwa mcha Mungu. Na ndiyo maana leo hii tunahitimisha somo letu la mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kusema tunamalizaje mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia ndani yake kuna kitu cha kutoa zakatul fitri. Tunaumaliza vipi mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndugu yangu, usiumalize vibaya.
Usiumalize vibaya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuumaliza kwenyewe umeingia katika lengo la kuja kuwa mcha Mungu, lakini unabadilika, unakuja kuwa fasik, unakuja kuwa dhalim, unakuja kuwa khasaran, unapata hasara kwa siku hii, kwa siku moja, siku ya Idi, ile siku ya Idi. Ndugu yangu, usimwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitueleza, kwa maana Ramadhani inapoingia, futhat abwabul janna, inafunguliwa milango ya pepo, wa ghuliqat abwabul jahim, na inafungwa milango ya moto. Sasa Ramadhani inapoondoka, pepo inafungwa, sasa milango ya moto inafunguliwa, kwa maana sheitani sasa anafunguliwa. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, yoyote mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi, basi hukumu yake ni sawasawa akafanya tendo na mama yake mzazi. Tazama hukumu hii ni kitendo hatari sana siku ya Idi. Ndugu yangu Muislamu, ewe ambaye leo hii unafikiria na kuplani mipango ya kumwasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Idi, ndugu yangu, hutokuwa umefunga kikweli kweli, yani hautokuwa umefunga kiuhakika na kiukweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia lengo la kufunga ni la'allakum tattaqun, ni kuja kuwa wacha Mungu. Haiwezekani mcha Mungu eti anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. La hasha wakalla. Ndugu yangu, utakuwa umeshinda na njaa. Kihakika utakuwa umeshinda na njaa. Ulikuwa muumini leo hii, mara ukaja kuwa ukafika daraja ya kuwa mcha Mungu, ulisimama usiku ukimwomba Mwenyezi Mungu akusamehe, lakini baada ya hapo ile siku ya Idi tu ndio wewe mmoja katika watu ambao wanaofanya uzinifu, ni mmoja katika watu wenye kunywa pombe, ni watu wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, unategemea nini? Hutakuwa hujapata faida yoyote, hutakuwa hutofunga kikweli kweli. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga Ramadhani akiwa na imani na kutaraji malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo atasamewa madhambi yake ya mwaka yote yaliyopita. Sasa wewe ambaye siku ya Idi tu, yani maana yake kesho ndo umefunguliwa, unaanza kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hakika utakuwa hujasamehewa. Na kila siku tutakuwa tunakosa fadhila za kupanda daraja kutoka katika daraja fulani kuingia katika daraja nyingine. Na ndiyo maana hizi ibada zimekuja kuja kutupandisha madaraja, lakini ikikushusha, ndugu yangu, utakuwa umepata hasara. Chunga, chunga tena chunga kweli kweli kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hususan yaumul Eid, siku ya Eid ni siku tukufu, ni siku adhimu, alafu wewe unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia niwakumbusha ndugu zanguni, tupo katika suala zima la utekelezaji wa ibada tukufu, ibada ya zakatul fitri, kutoa fitri, zakatul fitri ambayo imekokotezwa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia ani Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kupitia hadithi iliyopokelewa kwa mtoto wa Sayyidina Umar, Mwenyezi Mungu awarie radhi wawili hawa. Nini Mtume anasema? Faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala al-'abdi wal-hurri wal-dhakar wal-untha was-saghir wal-kabir min al-muslimin wa amara biha an tuadda qabla khuruji an-nas ila as-salah, muttafaqun alayh, sadaqa Rasulullah. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faradha Rasulullah au faradha Rasulullah, amefaradhisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini alichokifaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na zaka ya fitri, zakat alfitri au zakatul fitri? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameifaradhisha, kwa maana ameifanya ni jambo la wajibu. Tena wajibu wenyewe kwa wakati wao walikuwa akitoa sa'an min tamrin, akitoa kibaba au pishi inatokana na tende, au sa'an min sha'irin, au pishi inatokana na shairi. Alal abdi, juu ya nani? Ya mtumwa, lakini pia walhur, na mtu aliyokuwa huru, lakini wadhakar, na mwanamume, waluntha, na mwanamke, wasaghiri, na mtoto mdogo, walkabir, na mtu mkubwa, minal muslimina, katika watu ambao ni Waislamu.
Wa amara biha, na akaliamrisha hilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an tuadda qabla khuruji nnasi ila sala, ni kuitekeleza kabla ya watu hawajatoka katika sala ya Idi. Ndugu yangu Muislamu, inatakiwa tutoe zakatul fitri. Na zakatul fitri kwa jina lingine ni zakatul badani, kwa maana unautolea mwili wako, kwa maana alfitra, kwa maana inatokana na ile asili. Sasa unautolea mwili wako kutokana tulikuwa tumefunga. Na funga maana yake ni imsak, ni kujizuilia. Tuliuzuia mwili kutokana na shahawati, kutokana na matamanio, kutokana na kila kitu. Sasa unatakiwa mwili wako utolee zaka. Hiyo zaka yenyewe inatakiwa utoe kiwango chenyewe kwa takriban kilichopigwa na wanaochuoni ni kilo 2.5, kilo 2.5 za mchele. Sisi tutatoa mchele kwa maana ya wali, ili watu waweze kupata kwenda kustarehe katika siku ya Idi. Na utampa mtu ambaye ni maskini, utampa mtu mdogo, mtu ambaye hana chochote, ambaye unajua kwamba huyu ni fakiri, ndio ambaye anastahili kupewa. Lakini ndugu yangu, ewe mume, inatakiwa umtolee mkeo. Lakini pia hata kama ndani ya nyumba yako una watu ambao unawasimamia, ikiwa una watoto, ikiwa una watu ambao wakubwa ambao chakula chao mpaka wewe ndio upambane, basi watu hao utawatolea zakatul fitri, kwa maana unawatekelezea katika kuisafisha funga yako. Na zakatul fitri kazi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwa maana inafuta yale madhambi, yale makosa madogo madogo ambayo uliokuwa umeyafanya kipindi ambapo ulipokuwa umefunga. Kazi yake inakuja inafuta, inaondosha. Na ndiyo maana Mtume akasema mtu ambaye hajatoa zakatul fitri funga yake inakuwa muallaq, kwa maana imetundikwa mpaka aitolee zakatul fitri. Na zakatul fitri wakati wake wa kutoa ni kipindi ambacho kabla haijasaliwa sala ya Idi, lakini pia kuanzia leo hii, kwa maana ya leo hii ni mwezi 28, kwa mwezi 28 unaanza kuitoa, mwezi 27, mwezi 28, mwezi 29, mpaka ile asubuhi kabla ya sala haijasaliwa unaruhusiwa kutoa. Na hapa wanawachuoni wamekubaliana katika hili, kwa maana wanawachuoni wote wamekubaliana zakatul fitr ni jambo la wajib, ni jambo la lazima. Lakini pia kutokana na kauli za wanawachuoni wengi wanasema katika jambo ambalo ikhtilafiana, utoe mchele au utoe kiasi chochote utakachokuwa nacho. Unaweza ukatoa mchele ukampa mtu kilo 2.5, au ukampa wewe na mkeo ukatoa kwa maana kilo 2.5 ukijumlisha na kilo 2.5, kwa maana unapata kilo 5 ukampa mtu. Lakini unaweza ukampa mtu mchele asipate kitoweo. Sasa ili mtu huyu naye pia astarehe, inawezekana huku alipewa kilo 2.5 na huyu mwingine akaja akatoa akampa 10,000, kwa maana akampa thamani ya pesa. Hii pesa ima anaweza kwenda kununulia kitoweo naye akapata kustarehe kula vizuri siku ile, siku ya Idi. Kwa maana hapa tunatakiwa tutumie kauli zote mbili, mwenye kutoa mchele atoe mchele, mwenye kutoa pesa atoe pesa ambayo ina thamani ya kile kiwango cha mchele, ili katika kulitekeleza ibada hii tukufu, ibada hii adhimu. Ndugu zanguni Waislamu, ni wahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na suala zima la utekelezaji wa zakatul fitr. Zakatul fitr ni jambo la wajibu kwa kila Muislamu, anatakiwa atoe. Lakini pia uwatolee wale ambao unaowamiliki kwa lengo la kuitengeneza funga yako, kuitengenezea mazingira mazuri, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kututakabalia kile ambacho tulichokifunga, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutufungulia katika milango ya khairati, milango ya barakati. Ndugu zanguni, niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, Ramadhani imetuondoka, Ramadhani imetuondoka, Ramadhani imetuondoka, Ramadhani itarudi tena mwakani, lakini mimi nawe hatutaraji nani ataweza kurudi mwakani. Tuyatekeleze yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha, lakini tusifanye ufasid, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, na wala tusifanye uharibifu ikiwa Mwenyezi Mungu tayari ametuwekea vizuri. Mwenyezi Mungu ametufungulia milango, Ramadhani imetutengeneza, imani zetu zimekuwa nzuri. Iweje leo sasa ndugu yangu unaipolomosha imani yako kwa siku moja? Ndugu yangu utakuwa umefeli sana sana. Lakini Allah akatuambia wad'uuhu khawfan wa tamaa, tulikuwa tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa na hofu Na kutaraji tumesimama katika kumi la mwisho, tumesimama qiyamul layl, tukiutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Ndugu yangu, umeudiriki? Iweje leo siku ya Idi unakuja kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Iweje siku ya Idi unakuja kupata hasara? Ndugu yangu, usikubali kupata hasara hiyo. Lakini pia inna rahmatallah qaribun minal muhsinin, hakika ya rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo karibu na wale ambao wenye kutenda matendo mazuri. Tuendelee kutenda matendo mazuri, isiwe Ramadhani tu ikaturudisha kwa maana tukaacha tena kutekeleza matendo mazuri. La hasha wakalla. Mwenye kuswali aendelee kuswali, mwenye kudumu katika masala ya kutoa aendelee kutoa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yupo na Allah anapokea na Allah yupo karibu na sisi. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, lakini kubwa tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atutakabalie funga zetu, lakini Mwenyezi Mungu atuepushe na maasi, Mwenyezi Mungu atukinge na maasi, na Mwenyezi Mungu azimiliki nafsi zetu kama vile ambavyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala alivyomiliki riziki zetu. Ndugu zanguni, ala ala, chonde chonde, e mwana, usije ukamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya Idi ni siku tukufu, ni siku adhimu. Malaika wanatembea wakiwa wanawatakia watu rehma, wakiwa wanafahari, alafu wewe ndo unakwenda kumzini mtu, wewe ndo unakwenda kunywa pombe, wewe ndo unakwenda kufanya matendo mabaya. Ndugu yangu, hilo litakutia katika hasara. Ukifa katika hali hiyo, ndugu yangu, umekufa katika njia mbaya. Lakini pia hata hiyo funga yako itakuwa sio yenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu lengo la funga ni la'allakum tattaqun, ni kuja kuwa watu wacha Mungu. Sasa iweje mcha Mungu anakuja kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki. Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita وبارك لنا من الخير فيما أعطيته وقنا واكفنا يا ربنا شر ما قضيته، إنك تقضي ولا يقضى عليك ولا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك يا الله من كل ذنب ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم وزيد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وما علينا إلا البلاغ المبين، والعفو منكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.